الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ العباد حفظه الله: وفي مصنف عبد الرزاق عن ابن جريج قال: أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول: إن هذه الأمة تبتلى في قبورها. Katika Musannaf Abd al-Razzaq kutokana na Ibn Jurayj anasema alinielezea Abu Zubair kwamba alimsikia Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma yaqul: inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha, umma huu utapewa mtihani katika makaburi yao. Fa idha dakhala almu'minu qabrahu, mu'min akishaingia katika kabri yake, watawalla anhu ashabu, na wenzake wakaondoka waliokuja kumzika wakenda zao, atahu malakun shadidu lintihar, humjia muumini huyo malaika mkali sana. Faqala, na humwambia, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa ukisema nini kwa mtu huyu? Ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa ukisema nini kwa mtu huyu, yani Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fayaqulu almu'min, muislamu atasema, aqulu innahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa abduhu, nasema huyu ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na ni mja wake. Fayaqulu lahu almalak, malaika atamwambia, ittali ila maq'adika alladhi kana laka minan nar, angalia mahali pako ambapo ilikuwa ni kwako katika moto. Angalia mahali pako, alladhi kana laka minan nar, mahali ambapo ilikuwa ni mahali pako hapa motoni. Faqad anjaka Allahu minhu, Allah amekuokoa na kukusalimisha na mahali hapa. Wa abdalaka makanahu maq'adaka alladhi tara min aljanna, amekubadilishia mahali pako ambapo utakaa tara unapopaona min aljanna, peponi. Ataoneshwa hapo mahali pake motoni, na pia ataoneshwa mahali pake motoni na peponi. Fayarahuma kiltayhima, ataona mahali pa sehemu hizo zote mbili ataziona, mahali pake pa motoni ambapo Allah amembadilishia akamwekea mahali peponi, zote zote ataoneshwa. Fayaqulu almu'minu, muislamu atasema, ubashiru ahli, je, niwape habari za furaha jamaa zangu kwamba nimewekwa peponi? Fayuqalu lahu, wataambiwa, uskun, tulia, fahadha maq'aduka abada, hapa ndio mahali pako peponi milele. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal mu'minin. Walmunafiqu idha tawalla anhu ashabuhu, mnafiki wenzake wakiondoka waliomzika, yuqalu lahu, ataulizwa huyu mnafiki, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa unasema nini kwa mtu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fayaqulu, mnafiki atasema, la adri, sijui. Aqulu ma yaqulu nnas, nasema wanayoyasema watu. Fayuqalu lahu, wataambiwa na malaika, la daraita, hukujua. Undhur maq'adaka alladhi kana laka min aljanna, angalia pale mahali pako ambapo ilikuwa ni kwako peponi. Qad abdalaka Allahu makanahu maq'adaka minan nar, Allah amekubadilishia mahali pake, sasa ni mahali pako motoni. Mnafiki ataambiwa hivyo. Wa isnaduhu sahihun wa lahu hukmu ar-raf'i. وروى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تشهد أحدكم falyasta'idh billahi min arba', akisoma tashahudi mmoja wenu na atake hifadha kwa Allah na mambo manne. Idha tashahada ahadukum falyasta'idh billahi min arba', akisoma tashahudi mmoja wenu na afanye isti'adha, atake hifadha kwa Allah na mambo manne. Yaqulu, aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Ni sunna baada ya tashahud na salatu ala nabii mtu asome dua hii aliyoisisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, e Mola wangu wa haki, mimi nataka hifadha kwako na adhabu ya jahannam, wa min adhabi alqabri, na adhabu ya qabri pia nataka hifadha kwako unilinde na adhabu ya qabri, wa min fitnati almahya wal mamat, pia nataka hifadha kwako na fitna ya uhai na fitna ya mauti, wa min sharri fitnati almasihi ad-dajjal, na shari ya fitna za masihi ad-dajjal. وفي صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Kwa dua hii inasoma baada ya tashahud na salati ala nabii sallam katika sala. Kwa hiyo baada ya kumaliza hii, kama mtu ana dua zake nyingine aendelee, lakini hii Mtume ameisisitiza dua hii ya kukingwa na mambo haya manne. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, wa hadhihi al-umuru ath-thalatha allati yus'alu anha fi al-qabri warada dhikruha mujtami'atan fi hadithi al-Abbas ibn Abd al-Muttalib fi sahihi Muslim. Mambo haya matatu ambayo ataulizwa kila mtu katika kabri imekuja kutajwa kwake kwa pamoja katika hadithi ya Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib katika sahihi Muslim, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib alimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, dhaqa ta'ma al-iman man radiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasula. Ameonja ladha ya iman mwenye kumridhia Allah kuwa ndiye Mola, wa bil islami dina, akauridhia Uislamu kuwa ndiyo dini, wa bi Muhammadin rasula, akamridhia Muhammad kuwa ndiye mtume wa mwisho. Dhaqa ta'ma al-iman man radiya billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula. Wajaa dhikruha aidan fi adiyati as-sabahi wal masa, imekuja pia kutajwa mambo hayo katika dua za asubuhi na jioni, waduai inda al-adhan, na dua wakati wa adhana. Waqad bana alaiha Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah risalatahu an-nafisa allati la yastaghni anha 'amiyun wala talibu ilm. Pia ameyajengea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah katika risala yake nzuri ambayo la yastaghni anha amiyun wala talibu ilmin, anaihitajia kila ambaye si msomi na kila mwanafunzi anaihitajia risala hii al-usulu thalatha wa adillatuha, misingi mitatu na dalili zake. Qala fa inna muradahu bil usuli thalatha, muradi wake kwa hii misingi mitatu, maarifatul abdi rabbah wa dinah wa nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, ni mtu kumjua Mola wake na kujua dini yake na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo misingi mitatu ambayo ataulizwa nayo kila atakayezikwa na kila aliyekufa au akiuawa, ataulizwa maswali haya matatu: man rabbuk, Ma dinuk, man nabiyuk. Kila anayekufa anaulizwa maswali haya. Ndio Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab akayatungia risala na kuiita Al-Usulu Thalatha wa Adillatuha. Wa muradi wa usulu thalatha ma'rifatu al-abdi rabbah wa dinahu wa nabiyahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qawluhu wa anna 'ala al-ibadi hafadha yaktubuna a'malahum wala yasqutu shay'un min dhalika 'an 'ilmi rabbihim. Maneno yake Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah kuwa waja wana wenye kuwahifadhi, wa anna 'ala al-ibadi hafadhatan yaktubuna a'malahum, watu wana malaika wenye kuhifadhi wanaandika amali zao, malaika wanaandika amali za kila mtu. Wala yasqutu shay'un min dhalika an ilmi rabbihim, halianguki lolote katika hayo na ujuzi wa Mola wao. Mola wao anajua kila kitu. Wala yasqutu shay'un min dhalika an ilmi rabbihim, halianguki lolote katika hayo, katika amali hizo na ujuzi wa Mola wao. Allah ndiye aliyetuumba, anajua kila kitu tunachokisema na kila kitu tunachokifanya. Wa anna malakal maut yaqbidhu al-arwaha biidhni rabbih, na kuwa malaika wa mauti anachukua roho kwa amri ya Mola wake. Wa anna malakal maut yaqbidhu al-arwaha biidhni rabbih, na kwamba malaika wa mauti anachukua roho za watu kwa amri ya Mola wake. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, al-imanu bil malaika ahadu usuli al-imani sita, kuamini malaika ni mmoja katika misingi ya imani sita, allati bayyanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Jibril al-mashhur, misingi ambayo Mtume wa Allah ameibainisha katika hadithi ya Jibril iliyo mashhur, biqaulihi hina saalahu anil iman, kwa maneno yake Mtume wakati alipoulizwa na Jibril kuhusu iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuata na Jibril mbele ya majlisi ya masahaba walikuwepo, akawa anamuuliza mambo haya Uislamu, imani, ihsan, na alikwenda kwa sura ya Dihiyat al-Kalbi, mmoja katika masahaba. Hakwenda kwa sura ya kimalaika Jibril, alikwenda katika majlisi ile kwa sura ya huyu sahabi Dihiyatul Kalbi. Kwa akamuuliza Mtume, mal iman? Mtume akajibu, al-imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Imani ni kumwamini Allah na kuamini malaika wake na kuamini vitabu vyake na kuamini mitume wake na kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar, makadirio ya Allah ya kheri na ya shari. Hizi ndio nguzo za imani sita ambazo kila mu'min, kila Muislamu anawajibika kuziamini. Qala wa hum makhluquna min nur, hao malaika wameumbwa kutokana na nuru. Wa hum makhluquna min nur, na hao malaika wameumbwa kutokana na nur, kama fi sahihi Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Malaika wameumbwa kutokana na nuru, wameumbwa majini kutokana na khalisi nar, yani ule ulio safi katika moto au ule mbimbiriko wa moto. Malaika majini wameumbwa kutokana na moto ule unaowaka sana, ndio marijin min nar. Wa khuliqa adamu mimma usifa lakum, Adam ameumbwa kwa vile mlivyoelezewa na mlivyosifiwa. Wa hum dhu ajniha, malaika ni wenye mbawa. Wa hum dhu ajniha, na hao malaika ni wenye mbawa. Kama qala Allahu azza wa jalla, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard Ja'ilil malaikati rusulan uli ajniha mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sifa njema zinamstahiki Allah mwenye kuumba mbingu na ardhi, mwenye kuwajalia malaika ni wajumbe wenye mbawa mbili mbili, tatu tatu, nne nne. Yazidu fil khalqi ma yasha, anazidisha katika viumbe vyake anavyotaka Allah. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah ni muweza wa kila kitu. Wali Jibrila 600 janah, Jibril ana mbawa 600. Wali Jibrila 600 janah, Jibril ana mbawa 600, kama fi sahihi al-Bukhari hadithi rakmu 3032 بعد المئتين، وصحيح مسلم حديث 80 بعد المئتين. Wayatuna ila albashari biashkalin ala ghairi hayatihim allati khuliqu alaiha, hawa malaika wanakuja kwa watu kwa sura ala ghairi hayatihim allati khuliqu alaiha, kwa isiyokuwa hiyo sifa yao walioumbiwa. Wayatuna ila albashar, malaika hawa wanakuja kwa watu biashkalin, yani kwa sura tofauti tofauti, ala ghairi hayatihim allati khuliqu alaiha, kwa isiyokuwa sifa yao hiyo walioumbiwa ya mbawa na kila kitu. Kama jaa Jibrilu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala surati rajulin ghairi ma'ruf, kama alivyokuja Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura ya mtu asiyejulikana, fi hadithi Jibril almashhur min riwayati Umar radhiyallahu anhu, wa huwa awwalu hadithin inda Muslimin fi kitabi al-iman. Hii ni hadithi ya mwanzo katika sahihi Muslim katika kitabu al-Iman. Wajaa ilayhi fi surati Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, pia alikuja Jibril kwa mtume kwa sura ya huyo Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Hadha min as-sabiqin al-awwalin, katika masahaba wa mwanzo hawa waliotangulia. Kwa mara nyingine ilikuwa akija kwa mtume kwa sura ya huyu sahabi Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Wajaa Jibrilu ila Maryama fi surati bashar, alikuja Jibril kwa Maryam katika sura ya mtu wa kawaida. Wajaat almalaikatu ila Ibrahima fi surati bashar, malaika walikuja kwa Ibrahim kwa sura ya watu wa kawaida, kama fi qauli Llahi azza wa jalla, wanabbihum an dhaifi Ibrahim, waelezee wale wageni wa Ibrahim. Ndio hao malaika walikuja kwa Nabii Ibrahim kwa sura ya watu wa kawaida. Wa qawluhu ta'ala, wa qawlihi hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, je, ilikujilia habari ya wageni wa Ibrahim wenye kutukuzwa. Ndio hao malaika walikuja kwa Nabii Ibrahim kwa sura ya watu wa kawaida. Wa hum khalqun kathirun la ya'lamu adadahum illa Allahu azza wa jalla, malaika ni watu wengi, ni viumbe wengi, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa Allah azza wa jalla. Wa hum khalqun kathirun, malaika ni viumbe wengi, la ya'lamu adadahum illa Allahu azza wa jalla, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa Allah azza wa jalla. ويدل لذلك أن البيت المعمور وهو في السماء السابعة يدخله كل يوم 70,000 ملك لا يعودون إليه، رواه البخاري ومسلم. Dalili ya hilo kwamba malaika ni viumbe wengi, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa Allah. Dalili ya hilo ni kwamba Baitul Ma'mur nayo iko katika mbingu ya saba, huingia katika Baitul Ma'mur kila siku malaika 70,000, la yauduna ilayhi, wakishaingia hawarudi tena hapo. Yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak la yauduna ilayhi, kila siku wanaingia katika Baitul Ma'mur malaika 70,000, kisha hawarudi tena hapo.
Warawa Muslimun fi sahihihi an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'ta bijahannama yawmaidhin laha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malak yajurrunaha. Italetwa Jahannam siku hiyo ya Kiyama ina kamba 70,000, laha 70,000 zimam. Jahannam ina kamba 70,000, ma'a kulli zimamin 70,000 malak, kila kamba ina malaika 70,000, yajurunaha, wanaivuta hiyo Jahannam. Wajia yaumaidhin bijahannam, italetwa siku hiyo ya Kiyama Jahannam italetwa ina kamba hizo 70,000, kila kamba moja ina malaika 70,000 wanaivuta hiyo Jahannam kuileta watu waone. Wallahu almusta'an. Walmalaika minhumul muwakkaluna bilwahyi walmuwakkaluna bilqatr walmuwakkaluna bilmaut walmuwakkaluna bilarham walmuwakkaluna bilhifdhi. Malaika hao kuna wenye kuwakilishwa kwa wahi ambaye ni Jibril alayhi salam, walmuwakkaluna bilqatr, na kuna wenye kuwakilishwa kwa mvua, nyinyi mtapeleka mvua mahali fulani, mtapeleka mvua mahali kadha. Walmuwakkaluna bilmaut, wenye kuwakilishwa kwa mauti. Walmuwakkaluna bilarham, na kuna malaika wenye kuwakilishwa bil arham, kwa vizazi, wale watoto walio katika mifuko ya uzazi ya kina mama. Walmuwakkaluna bilhifdhi, na kuna wenye kuwakilishwa kuhifadhi na kuandika amali za watu. Walmuwakkaluna biljanna, na kuna wenye kuwakilishwa kwa pepo. Walmuwakkaluna binnar, na kuna wenye kuwakilishwa kwa moto. Walmuwakkaluna bighairi dhalik, na kuna wenye kuwakilishwa kwa isiyokuwa kazi hizo. Wa kulluhum mustaslimun munqaduna liamri llah, wote hao ni wenye kujisalimisha, wenye kufuata amri za Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah hayo aliyowaamrisha na wanafanya wanayoamrishwa malaika hao. Kwa hiyo kila malaika amepewa kazi yake, na si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajui mambo hayo. Mambo yao yote anayajua, mambo ya viumbe vyake yeye anayajua yote. Yeye ndiye aliyeumba viumbe hivyo, kwa anayajua yote, lakini kwa hikma zake na uadilifu wake amewapa kazi hao malaika, kazi hizo za wahi na za mvua na za nini. Walwajibu ala almuslim al-imanu wat-tasdiqu bikulli ma jaa fil kitabi al-aziz. Wajib na lazima kwa kila Muislamu ni kuamini na kusadiki kila lililokuja katika kitabu kitukufu Qur'ani, wasahat bihi sunna, na hadithi zikasihi kwa jambo hilo, min akhbarin, katika khabar, anil malaika, kuhusu malaika. Wajibu wa kila Muislamu ni kuamini malaika kwa habari zote zilizokuja katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume zilizo sahihi kuelezewa malaika hao. Min almalaika man wukila bilhifdhi walkitaba, katika malaika kuna waliowakilishwa kuhifadhi amali za watu na maneno yao, walkitaba, na kuandika. Wanahifadhi na kuandika amali na maneno ya watu, kama qala Allahu azza wa jalla, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, nyinyi mna malaika wenye kuwahifadhi ambao ni watukufu waandishi, wanajua mnaoyafanya, kila mnalolifanya wanalijua na kuliandika na kulidhibiti. Waqala ta'ala, walaqad khalaqna al-insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tulimuumba mtu Na tunajua mambo ambayo nafsi yake inamtia wasiwasi. Wa nahnu aqrabu ilayhi, na sisi tuko karibu zaidi naye, min hablil warid, kuliko mshipa ule wa warid ambao unakatwa wakati wa kuchinjwa mnyama au kitu chochote. Hablil warid ni mshipa uko katika shingo. Idhi yatalaqa almutalaqiyani, wakati watakapompokea wenye kumpokea, anil yamini wa anil shimali qaid, wenye kukaa upande wake wa kulia na malaika mwingine amekaa upande wa kushoto. Ma yalfidhu min qawlin, mtu hatamki kauli yoyote, illa ladayhi raqibun atid, isipokuwa mbele yake kuna raqib na atid anayeandika maneno hayo anayoyatamka. Aya zilizopita suratul Infitar nasema ya'lamuna ma taf'alun, malaika hao wanajua mnaoyafanya na wanayaandika. Aya hizi za suratu Qaf zinaelezea kwamba malaika hao wanaandika kila kauli anayoisema mtu, iwe ni nzuri iwe ni mbaya. Walkatabatu yaktubuna aqwala alibadi wa af'alahum, waandishi hao malaika wanaandika maneno ya watu na vitendo vyao. Kwa mtu tunatakiwa tufanye vitendo vizuri, tuseme maneno mazuri, tusiseme maneno machafu, maneno mabaya. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, semeni maneno ya sawa, maneno ya halali, maneno yenye thawabu. Mkisema maneno mabaya tayari yanaandikwa na malaika hawa. Bal wayaktubuna alhamma bilhasana wasayyi'a, malaika hao wanaandika ile kukusudia jema na ovu pia wanaandika. Huyu alikusudia kufanya jema, huyu alikusudia kufanya ovu, pia wanaandika ile ham. Faqad rawa al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah, Allah anasema idha arada abdi an ya'mala sayyi'ah fala taktubuha alayhi hatta ya'malaha. Allah anamwambia malaika wake hao wanaoandika amal na maneno ya watu, Allah anawaambia idha arada abdi an ya'mala sayyi'a, mja wangu akitaka kufanya jambo ovu, jambo la haramu, fala taktubuha alayhi hatta ya'malaha, msiliandike kwake mpaka alifanye jambo hilo ovu. Kama anakusudia tu msiandike mpaka alifanye. Fa in amilaha, akishalifanya jambo hilo ovu la maasiya, faktubuha bimithliha, liandikeni mfano wake, dhambi moja kwa hilo ovu moja. Faktubuha bimithliha, liandikeni mfano wake hilo ovu moja. Wa in tarakaha min ajli, akiliwacha hilo jambo la ovu maasi, akiacha min ajli, kwa ajili yangu, faktubuha lahu hasana, liandikeni kwake kuwa ni jema, andikeni ni thawabu huyo, kwa sababu aliacha maasi, aliacha jambo hilo ovu kwa ajili yangu. Fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu wake, kwamba mumin akikusudia kufanya jambo ovu haliandikwi akikusudia hivyo, akilifanya ndio linaandikwa ovu moja. Lakini akiwacha kulifanya kwa ajili ya Allah, aliliwacha kwa ajili ya Allah, amelikataza jambo la maasi ya jambo ovu, anaandikiwa thawabu kwa vile aliacha kwa ajili ya Allah. Wa idha arada an ya'mala hasana, mu'min mja wangu akitaka kufanya jambo jema, falam ya'malaha, asilifanye, faktubuha lahu hasana, liandikeni hilo ni thawabu. Madam alikusudia kulifanya lakini hakulifanya kwa sababu moja au nyingine, faktubuha lahu hasana, liandikeni ni jema, muandikieni thawabu, ili nafsi ya kutaka kufanya na kukusudia kufanya. Fa in amilaha, akilifanya hilo jambo jema, faktubuha lahu biashri amthaliha ila 700, liandikeni kwake 10 mfano wake mpaka ziada ya 700. Mumin akifanya jambo moja jema, muandikeni thawabu mara 10 yake mpaka ziada ya 700, mzidishieni.
Fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Waqala Allahu azza wa jalla lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Allah na malaika wenye kupishana mbele yake na nyuma yake, wanamuhifadhi kwa amri za Allah. Wal maana anna hifdha almalaikati lilinsani huwa mimma amarahumullahu bihi. Maana ya aya hii ni kwamba malaika kumuhifadhi mtu na kuchukua na kuandika amali zake, huwa mimma amarahumullahu bihi, ni katika mambo ambayo Allah amewaamrisha malaika wayafanye. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. Allah anajua kila kitu, lakini ni amri zake Allah amewapa hawa malaika wafanye mambo haya, lakini Allah anajua kila kitu anachofanya mja wake. Qala wa huwa ya'lamu aqwala al-ibadi wa af'alahum kutibat au lam tuktab. Allah subhanahu wa ta'ala anajua maneno ya waja wake na vitendo vyao, sawa viliandikwa au havijaandikwa, anajua. Walkitabatu innama hiya liihsai a'mali liibadi wa aqwalihim wa iqafihim 'alayha wa idhhari adlillahi azza wa jalla fihim. Hii kuandikwa ni ihsa, ni kudhibiti amali za watu na maneno yao, wa iqafihim alaiha, na kusimamishwa kwao kwa amali hizo na maneno hayo, wa idhhari adlillahi azza wa jalla fihim, na kudhihirisha uadilifu wa Allah azza wa jalla kwa viumbe vyake. Wa annahu yuthibuhum ala a'malihim hasana, na kwamba Allah anawapa thawabu viumbe vyake kwa amali zao nzuri. Wa yuaqibuhum ala a'malihim sayyi'ah, na anawaandikia madhambi kwa amali zao mbaya. Kama qala Allahu azza wa jalla, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharrah sharran yarah, anayefanya kitu wizani wa kitu kidogo kheri, ataiona kheri hiyo thawabu zake, na anayefanya shari hata kama ni wizani mdogo pia ataona shari hiyo na jaza yake, malipo yake atayaona. Qala wal iqabu yaqau ala shirki wa kullu dhanbin dunahu fahuwa tahta mashi'ati llah, adhabu itatokea kwa ushirikina. Wal iqabu yaqau ala shirki, adhabu itatokea na kupatikana kwa sababu ya ushirikina. Wa kullu dhanbin dunahu fahuwa tahta mashi'ati llah, kila dhambi ambayo ni chini ya ushirikina hiyo iko katika mashi'atullah, kutaka kwa Allah. Mtu akifariki na ana dhambi kubwa kabla hajatubia, huyo tahta mashi'atillah. Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja amtie katika pepo, na akitaka atamwadhibu kwanza kisha amtoe katika adhabu amtie peponi, maadam dhambi yake hiyo sio ushirikina. Wa kullu dhanbin dunahu fahuwa tahta mashi'atillah, kama qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Mtu akifa na ni mshirikina, huyo hasamehewi, ni milele motoni. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini Allah anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina huo kwa anayemtaka. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Kwa ni ushirikina pekee, mtu akifa na ushirikina ndiyo hasamehewi, lakini akiwa hai akawa mshirikina alafu akatubia akarudi katika tauhid akaingia katika Uislamu akawa ni muwahid akafa katika tauhid, huyu anasamehewa mshirikina huyu maadamu alitubia katika uhai wake. Huyu asiyesamehewa ni aliyekufa ni mshirikina, hajawacha ushirikina wake, huyu hasamehewi. Ndio inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na ushirikina.
Pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na ushirikina na bid'a na kila maasiya fi'lan wa qawla. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.